Na hili jambo ni very serious. Tumejaribu kulisema sema jambo hili na tunaendelea kulisema tena ili tulielewe kwa kina, kwa sababu jambo hili lilisemwa na Mwalimu Nyerere mwaka 98. Alikuwa akaenda Marekani kutoa mhadhara, akazungumza kuhusu mhadhara ambao aliuita Money and Politics. Akazungumza kwamba kizazi chao kilikuwa na jukumu la kulikomboa bara la Afrika kisiasa. Kizazi cha Mwalimu Nyerere, Kwame Nkrumah, Patrice Lumumba, Jomo Kenyatta na wenzake wote walifanya kazi hiyo kwa uaminifu na unyenyekevu, wakafanikiwa kwa asilimia kubwa. Kazi ambayo hawakuwa wamefanikiwa kuikamilisha ilikuwa ni kulikomboa bara la Afrika kiuchumi. Sasa kulikomboa bara la Afrika kiuchumi maana yake nini? Hapo tukielewana ndio mtajua tunapitia wakati mgumu, na ni jukumu la sisi sote, hasa vijana wa taifa letu la Tanzania, kusimama imara na rais wetu ndugu John Pombe Joseph Magufuli na mwenyekiti wa chama chetu cha Mapinduzi. Kukomboa nchi yetu kiuchumi maana yake nini? Tulipokuwa tunadai uhuru, tulisema tunataka tujiongoze wenyewe. Sisi hapa tulikuwa Watanganyika, baadaye Watanzania. Tujiongoze wenyewe, hatuna sababu. Sisi ni watu kamili, tuna akili, tuna hekima, tumeelimika. Kiongozi wa hapa Tanganyika au Zanzibar awe yuko London, Uingereza, Malkia. Tukasema hapana, kama ambavyo Waingereza wanajiongoza na sisi tunapaswa kujiongoza na tuamue hatima ya maisha yetu na ya watu wetu. Wakaendesha harakati za mapambano ya kupigania uhuru. Tunamshukuru Mungu, tunawashukuru wao. Leo nchi zetu kwa asilimia zote Afrika hapa tuko huru. Ikabaki kazi moja, iko siasa na uko uwezo wa kupata chakula ili watu wale, maisha yaende. Ndio inaitwa uchumi. Yaani tafsiri rahisi kabisa ya kwa nini tunataka tujikomboe kiuchumi ni kwamba iko siasa. Siasa maana yake ni uwezo wa kujiamulia mambo yetu. Uchumi maana yake ni uwezo wa sisi kufanya tunachofanya halali, ili mwisho wa siku mkono uende kinywani. Ndio uchumi huo kwa lugha rahisi. Sasa duniani kote katika mfumo wa kibeberu, na hii ubeberu tulikuwa tunautumia kama utani, ni kitu very serious. Wenye nguvu huwa wanapenda kushika njia zote za kukuwezesha mkono wako kwenda kinywani, ili kila utakapotaka kula lazima uende kwake. Mwalimu Nyerere na wenzake wakasema hapana, uhuru wetu wa kisiasa ni halali yetu na uhuru wetu wa kiuchumi ni halali yetu. Sasa Mwalimu anasema mwaka 98 waliweza kukamilisha ukombozi wa kisiasa, ila hawakuweza kukamilisha ukombozi wa kiuchumi. Akasema hilo naliacha kama jukumu la kizazi kipya cha uongozi kinachokuja kukamilisha kazi ya ukombozi wa bara la Afrika, kuliletea bara letu na nchi yetu ya Tanzania ukombozi wa kiuchumi. Sasa kwa maneno rahisi, ukombozi wa kiuchumi maana yake tukichimba dhahabu iwe mali yetu, tuuze kwa masharti yetu. Tukichimba almasi iwe mali yetu, tuuze kwa masharti yetu. Tukichimba gesi iwe mali yetu, tuuze kwa masharti yetu. Tukakusanye fedha kwenye kila aina ya rasilimali ya nchi yetu, sisi tukiwa Wamiliki na wenye mamlaka wa kwanza na kwa masharti yetu, tukatumie fedha tutakazovuna kusaidia watu wetu. Tukaende mbele zaidi, fedha tutakazopata tukajenge miundombinu ya kuzalisha nishati, umeme, miundombinu ya kupeleka maji, miundombinu ya barabara, tukaweze kuagiza malighafi adimu ambazo haziko hapa Tanzania, lakini sisi tukiwa tuna mamlaka juu ya kile tunachokifanya. Tukifanya hivyo, faida yote kubwa itabaki kwetu. Lakini kwa Kiingereza kuna neno wanasema the international economic order, haiendani na hiyo narrative nimeisema. Yaani desturi ya kidunia inasema sisi lazima tusikilize na tupokee kila kitu kutoka kwa wakubwa wao waliotangulia kwanza. Sasa unajua sisi salama yetu iko wapi? Kwa nini wasomi mmesoma, mna macho, mmeona kwamba mtu akitaka kuja kutuibia tuwe macho, tuseme usimkubalie, huyu ni mwizi, na ukweli ni huu hapa. Ninyi ndio wasomi. Rais wetu atakaposimama imara na kusema kuanzia leo madini yote ya Tanzania ni mali ya Watanzania, ninyi ndio mnatakiwa msimame na kusema ni kweli mzee, tumuunge mkono rais wetu kwa sababu anachokifanya kinalinda na kutetea maslahi ya nchi yetu ya Tanzania. Ni nyinyi wasomi, ninyi wasomi, na hasa wasomi wa chama chetu cha Mapinduzi. Anaposema tunataka tujenge bwawa kubwa la kufua umeme Stiegler's, alafu watu wengine wanachukulia kama mzaha mzaha hivi. Ni ninyi mnatakiwa mseme nchi yetu ina vyanzo vichache vya umeme. Kabla hatujafanya kazi nzuri, tulikuwa na Mtera, Kidatu, alafu Hale, Nyumba ya Mungu. Hale na Nyumba ya Mungu ni vyanzo vidogo na vimeshasimama sasa hivi. Kwa hiyo ilibakia Mtera na Kidatu. Mtera inatoa megawati 80 tu. Kidatu inatoa megawati 240 tu. Ikafanyika jitihada, ikaongezeka Kihansi kwa ajili ya kuzalisha umeme. Ikafanyika jitihada, likachimbwa bomba hapo kutoka Mtwara mpaka Kinyerezi, wakajenga mitambo mikubwa Kinyerezi, inajulikana almaarufu kama Kinyerezi 1, 2, 3 na 4. Wanazalisha umeme pale na lengo wafikie megawati 1000 Kinyerezi. Lakini huo umeme wote ukiujumlisha hauzidi megawati 1000 na kitu. Na sisi tunapiga mbio tufike kuwa taifa lenye uchumi wa kati, a middle income economy, ambapo ziko sifa za kufika huko ambazo zinatafsirika kwenye maisha ya mtu mmoja mmoja. Unapokuwa middle income country, kiwango cha ajira kinaongezeka. Unapokuwa middle income country, kiwango cha uwekezaji kinaongezeka, maana ni ajira hizo. Unapokuwa middle income country, uwekezaji katika viwanda unaongezeka, ni ajira hizo. Unapokuwa middle income country, sekta za kimkakati zinaboreka, kilimo, afya, elimu, miundombinu, kote huko ni elimu na uwezeshaji. Kwa kwetu sisi kufikia a middle income status is a do or die decision. Lakini tunapoenda kufika huko, tunasema tutajenga Stiegler's. Stiegler's tukishajenga itatupatia megawati 2100 kwenye source moja. Kumbuka mgodi wetu wa kufua umeme kwa maji mkubwa ni Kidatu 240 megawati, unaofuatia Kihansi 180 megawati, unaofuatia Mtera 80 megawati. Magufuli kasema inawezekana, kuna sehemu Mwalimu Nyerere alijaribu kujenga akashindwa. Kama tunampenda na kumheshimu, twendeni tukampatie heshima mzee yule. Pesa tumeshakusanya, tujenge pale. Single source itatoa 2100 megawati zitaingia kwenye gridi ya taifa. Ili tunapoelekea 2025, mpango wetu ni kwamba uzalishaji wa umeme Karibie megawati 5,000 ili viwanda vikubwa vya kuyeyusha dhahabu vinavyotumia umeme mkubwa sana viweze kuanzishwa nchini. Hilo likifanyika, ndio rais wetu anahangaika. Anayetakiwa amtetee na kumpigania, ndugu zangu, ni sisi hapa, sisi vijana wa Chama cha Mapinduzi, walinzi wa chama chetu. Maana vijana ninyi ndio ambao angalau mna orientation ili ukuaji wa kiuchumi kwenye nchi yako upande juu. Ni lazima njia za usafiri na usafirishaji ziwe nafuu. Njia za usafiri na usafirishaji zikiwa juu, hatuwezi kusafirisha mazao yakafika sokoni kwa bei chini, ili mnunuzi anunue kwa bei nafuu. Barabara siyo njia nafuu ya kusafirisha watu na bidhaa. Duniani kote, njia ya kwanza nafuu ni maji, bahari, maziwa na mito. Sisi hapa wasomi ndio nchi inatutegemea. CCM imeelekeza serikali na ndugu Magufuli ametenda, ameweka uwekezaji mkubwa wa sekta binafsi baharini huko, ndio wakina Azam wana mameli. Siku hizi ukitaka kwenda Zanzibar, an hour away umefika Zanzibar, si ndio? Lakini mwanzo ungepanda hapa meli fulani zilikuwa meli kabisa, unaondoka saa 5 usiku unafika saa 12 asubuhi. Lakini siku hizi ndani saa moja unaenda unarudi unaenda, na mle ndani umepanda kwenye kiti moja vizuri sana, una TV yako hapo unatazama, unasikiliza mziki, unakunywa wale wanakunywa juisi na vitu nini hivyo, umeenda tena kwa bei nafuu. Unaweza.
Pia vijana wenzangu, cha kuwakumbusha, sisi wote ni viongozi kwa nafasi zetu. Hivyo basi, wewe kama kiongozi unatakiwa utumie moyo wa kujitolea kwa ajili ya jamii yako na si kutumia kichwa kwenda kuongoza jamii zako. Hivyo basi, wewe kama kiongozi, nenda ukasimame ukakipiganie Chama cha Mapinduzi. Kuna kaka yetu mmoja kutoka Marekani anaitwa Stanley Huff, anatuambia kwamba it is not the position that make the leader, it is the leader that make the position. Hivyo basi, wewe kama kiongozi, nenda ukaipiganie jamii yako kwa maslahi ya taifa letu. Vile vile, cha mwisho cha kuongezea ni swala la nidhamu. Watoto wengi wa kike, nikirudi katika jinsia yangu, wengi tunapoteza nidhamu zetu tuwapo katika harakati hizi za uongozi. Hivyo ni jukumu letu, hata kama tuko katika harakati za uongozi, tukatunze nidhamu